Na mtazamaji wa Global TV, karibu na hii ni Mpaka Home, na leo tupo nyumbani kwa msanii mkongwe, jamaa ambaye ni legendari wa muziki wa Bongo Flava, mtu ambaye alisimamisha Dar es Salaam na mpaka sasa hivi Ilala inakuwa proud kwa ajili yake. Namzungumzia Rashidi Mohamed maarufu kama Chidi Benz. Tupo na hapa ndo nyumbani kwao, tukutana na mama, lakini tatizo ni kwamba Chidi hatukufanikiwa kumkuta. Kwa hiyo tumeona kwanza tupo na mama, tuongee naye mama, alafu ikiwezekana kama time itaruhusu tumsubiri, kama time isiporuhusu basi tutaondoka. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Umependeza.
Asante.
Eh? Kwa hiyo hapa unaishi na Chidi tu
Naishi na Chidi.
basi?
Ndiyo.
Na huwa anarudi saa ngapi?
Anawahi kurudi, siku nyingine foleni anachelewa.
Nimesikia
Nafikiri ndo yeye, labda yeye.
sio mkofi.
Chidi, kuna mgeni wako hapa.
Naam. Mm. Bwana vipi?
Fresh inakuwaje?
Salama.
Mimi naitwa Snash kutoka Global TV.
Okay.
Yeah, kuja kwenye kipindi chetu cha Mpaka Home, lakini tulikutana mama, mama akasema umetoka upo.
Mm.
Tukaona tukusubiri bwana.
Okay. Bwana zimekuwa nyingi sana sasa hivi hizi vitu.
Unajua wewe mtu muhimu bwana katika industry.
Mhm.
Na haufulii. Kwa hiyo kila siku bado upo na sisi.
Naam. Zinawapendeza lakini wananchi huko wanavyoziona.
Zinapendeza.
Alright. Sawa.
Ila si mwanangu umependeza.
Mimi alhamdulillah, si ndio?
Sijuagi, sikuwa najua kama unavaaga suti.
Mara moja moja. Mara moja moja.
Mara moja moja.
Naam.
Lakini unajua suti ina heshima yake. Lazima inakuwa na mambo mengi huku, kuna business card, huku kuna nini. Wewe unaona kuna kitu gani ambacho kipo huko?
Na vitu vingi tu ambavyo niko navyo. Yaani
Kama business card nini?
vitu tofauti. Mfano na daftari hili hapa la mashairi.
Au daftari la kuandikia rhymes sio?
Mimi naandikaga huko kwenye madaftari kama shuleni hivi.
Okay.
Nimechorachora majina ya wasanii wenzangu hapa sometime nakuwa kabla sijaandika nakuwa na msoma mmoja mmoja, inategemea na siku na mood ya kusoma upande gani. Huku ama huku ama huku. Kadhaa kadhaa. Kuna Baisani hapa.
Da.
Kuna AY. Kuna Lady Jaydee.
Wote unawaandika.
Kadhaa, Stara Thomas, Kibla nani. Kadhaa. Kuna Sepetunga hapa, kuna Bizoro, Fly LK.
Na kwa
Kuna RIP Pancho,
nini hao watu?
TID, Ezzy Top Inda,
Eti.
Dully Sykes. Hapo hapo watu wengi. Mwasiti
Ni watu ambao una memory nao?
na Jux pia. Juxin naona ipo hapa.
Ni watu ambao una memory nao au ni watu ambao unaandika tu?
Sometimes inaingia tu feeling kati ya watu ambao yani katika kazi ninayofanya, kazi yani kazini kwetu ni watu ambao nipo nao ofisi moja, mfano kama CP, mimi huwa nawakumbukaga sometimes watu tofauti tofauti, Ray C, wengi wengi kidogo.
Okay.
Watu kadhaa. Kuna ustazi, sema huyu ustazi Suma, yani kidogo kidogo ustazi nilimwandika kipindi kidogo, lakini sasa hivi hapana.
Ustaz Juma namsoma?
Ustazi Suma Ali.
Okay.
Ustazi Juma Msono ni msanii gani? Ni msanii gani?
Kwa msanii kuvaa nguo kama hivyo ulivyovaa wewe leo, kama hatoki kwenye event basi ana deal muhimu.
Mimi nimetoka katika shughuli mbili tatu za hapa na pale ambazo tunahangaika sometimes mtaani. Inategemea na Wapi na wapi nimealikwa? Kuna washikaji fulani wa Masela walinialika. Kuna sehemu nimetokea. Sijaelewa ni ajabu sana ama ni huku ni
No, mimi katika tokea nimeanza uwepe wangu wa kuelewa, nimeanza kumjua Chidi Benz. Sijawahi kumuona Chidi Benz na suti.
Walai.
Wabillahi. Mimi
I say. Mara nyingi wakati enzi za
nikuzuie kidogo.
na yeah.
Kwa sababu tulikuwa na mama, sijui mama angekaa pale afu akaa pale tupige story vizuri.
Matamata.
Au umechoka sana mzee?
Mtoto city ta najisikia kula kidogo. Kama kuna chochote nataka nile nije sasa niongee kwa punch, yani nimependa leo surprise imekuwa imevutia. Sema yeah. Nilikuwa nafikiria na ubao kidogo, nimetoka muda mrefu nyumbani.
Okay.
Yeah, nimetoka muda mrefu. Ndio nirudi sasa hivi. Sijala huko mjini, nilikuwa mbio mbio kidogo.
Mama, asante sana kwa kutukaribisha.
Asante, nashukuru.
Bwana, kama ulivyoona tulikuwa na mama tupige naye story, Chidi kaingia lakini ana ubao. Anataka kwanza apige msosi, akae level, alafu level ziendelee, line inyooke.
Huyu ni mamangu mimi na kiumbe ambaye yani kama siku nitaenda, maana yake nitaenda na sura yake.
Okay.
Yani hata kama nitakuwa niko mahali kwingine siko naye, lakini nitakuwa nikienda siku hiyo uoga wangu nitakuwa naiona sura yake. Nahisi nitakuwa naiona sura yake, nafikiria moyo wake unapompiga vile ambavyo anakuwa hanioni kwa muda huo, na mimi nipo ambako naye pia hanioni. Ikitokea yani siko naye afu mimi naenda nasafiri naenda kule kwa mtu mzima Godi au vipi bwana. Ya nitaenda na sura yake mwishoni, yani nitakuwa naiwaza sura ya mamangu.
Okay.
Yeah.
Basi unaweza kumwambia neno sasa hivi ambalo unahisi hujawahi kumwambia.
Hakuna zaidi ya yeye ndo kuna ile wanaitaga malikia wa nguvu, si vitu gani vitu gani na nini eh? Huyu yeye ndo binadamu wa nguvu katika maisha yangu mimi. Huku na smile, yeah. Yaani unatakiwa ukisema neno kama hilo huku na smile.
Mama, kitu gani ambacho unajivunia sana kwa Chidi? Mbali tuna mwanamuziki, nini kitu gani ambacho unajivunia sisi hatujui?
Kitu ambacho najivunia kwa Chidi Benz ni mwanamuziki mzuri sana wa hip hop.
Inatosha. Inatosha hiyo, imefunika, imeua.
Mama katishi.
Imeua, imeua. Nichukue mengi kidogo nakuja tufanye mazungumzo ya hapa na pale. Au vipi bwana? Naam. Kwa hivyo umeniambia hizi vitu siku hizi zinakuwa zinawapendezesha watu, ndio? Na wallahi sijasikia watu wakisema kuna ubaya
Sasa ungetisha hapa.
hapo eh? Kutokana na kamera na sheria zake, si ndio?
Ungetisha hapo ingekuwa poa sana.
Alright.
Chidi, ulikuwa na kipindi cha TV. Idea ilikujaje? Na unafikiria kufanya tena?
Nafikiria kufanya tena.
Idea ya kile kipindi ilikujaje?
Idea nafikiri nilikuwa nahitaji sana kuonekana sana.
Kwa kipindi kile.
Yep, nilikuwa nahitaji sana kuonekana sana. Yaani ni nahisi ni mtu ambaye maisha yangu tayari yashakuwa kwamba yanahitajika tu kuonekana. Na laini yangu moja nasema iwe kwa uzuri au ubaya bado mtanitaja, mtaniongelea, mtanizungumzia.
Tuongea tu kuhusu Chidi.
Ya, yani kitu ambacho watu hawaelewi tayari kwamba sisi maisha yetu tushajitolea kwamba kuzungumziwa, kuonwa, kutizamwa, kusemwa, kuambiwa. Tayari leo nilikuwa napita pita mitaa fulani nikakutana na mtu mmoja anaitwa Monja Liseki leo. Watu wa mpira ni lazima watakuwa Wanakumbuka wale watu wa mpira wa zamani kidogo, majina ya kile yale Nyamira nani, Tom Kipese ya nyuma huko, unajua.
Mm. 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 Da, yani huwezi amini kilichotokea. Umeme umekatika, lakini bahati nzuri ni kwamba umerudi muda sio mrefu. Sijui yani ingekuwaje tena, maana Chidi Benz tu kama hivi tulikuwa tumeshaanza, kama usingerudi kabisa. Chidi, kwa nyinyi wasanii huwa inaumiza kiasi gani kwa issue za umeme? Maana haraka haraka akili imekuja, ingekuwaje uko kwenye booth?
Sometimes watu wanatakiwa waelewe kwamba miziki ni burudani, inaburudisha watu, lakini pia sometimes watu wanatujaji sisi kutokana na matukio tofauti tofauti tunayofanya, lakini hawaelewi pia maisha halisi na hawezi kuja kuelewa.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anaweza kukuelewa wewe kama wewe huwezi kumuelewesha, unaelewa?
Mm.
Yaani kama huna macho huwezi kuona.
Mm.
Si unaelewa?
Yeah, nimekuelewa.
Ni ngumu mtu kukuonesha.
Mm.
Macho yako wewe inaweza yakaona kofia ile iko mbali,
Mm.
ukaniambia Chidi, naomba nichukulie hiyo kofia. Lakini mimi nikikwambia mbona kofia iko mbali bwana, nitaifikia vipi? Ukaniambia iko mbali wakati hiyo hapo.
Mm.
No, macho yako wewe inaona hiyo hapo. Macho yangu mimi inaona iko mbali.
Yeah, iko mbali.
Sasa unanibishia vipi? Mimi naona iko mbali, wewe unajuaje macho yangu mimi yanaona iko mbali?
Mm.
Umesema unielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo pia tunaota sometimes ndoto, vitu vya vingine tofauti ambavyo nyuma wakati bado hujaanza kufanya kazi hii ulikuwa uoti vitu hivyo.
Mm.
Lakini zipo zile ndoto zilikuwa unaota kwamba iko siku fulani nitakuja kwa mtu fulani.
Mm.
So kuna vitu vingi vinavyoendelea katika mziki kama vile vitu vingi vinavyoendelea katika dunia, so umenielewa?
Mm. Mm.
Ikitokea tu tunafanya interview afu pa umeme umekatika, afu ta umeme umerudi, wakati tushazoea umeme kukatika lazima utakaa kidogo. Lakini pia swala umeme kukatika sijaelewa wenzetu huko mbali wanalichukuliaje, kwa sababu sijawahi kuwauliza watu wa mbali wanachukuliaje umeme kukatika, kwa sababu hujawahi kukatika nikiwa na watu wa mbali ama watu wa mbali wakiniambia kwamba umeme ulikatika, kwa sababu sijawahi kuongelea swala kama hilo.
Mm. Mm.
Lakini serikali ina vitu vingi vya kuangalia vya kufanya kuhakikisha masuala kama haya yasiwe ni ya kawaida eti. Unajua hauwezi amini. Unajua si niseme ya Afrika, si Tanzania, ni si sisi kama sijui bana, kama sidhani kama wa Ethiopia huko si nani wanatokeaga na hii, anyway sijui maana, but sijui kwa nini watu tunachukulia kawaida swala la umeme kukatika, unajua.
Mm.
Yaani kuna miundombinu mingi nahisi ambayo ingeweza kufanyika kiasi kwamba swala la kwanza la umeme kuto kukatika liwe la kwanza.
Mm.
Kwa sababu mfano, okay, sawa, tunasema tuna majenereta yanakuwa automatic na maybe ya hospitali, kuna marehemu wale wamewekwa pale, si unanielewa?
Mm. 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 Yeah.
Of course, generator inaweza ikafanya kazi, lakini generator bado ni photocopy ya umeme, kwa hiyo haiwezi kufanya kazi kama umeme, si unaelewa?
Yeah. Mm.
Sijui yaani mkono ni mkono, lakini hauwezi kufanya kazi kama mguu, si unanielewa?
Mm. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Lakini ni kiungo ambacho kinaweza kusaidia kama vile kunavyosaidia mguu.
Okay.
Tukienda kusema kwamba vipi umeme katika studio, tutajichukulia sana sasa sisi wasanii, lakini kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi wa tofauti, kama Global wanaangalia watu wengi, si ndio?
Mm. Mm.
Ambao sio wote ni wasanii, si ndio?
Mm.
Wanafanya vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna siku moja kuna mtu mmoja alinipa philosophy fulani niseme sijui, aliniambia ni kama vile ukimfata mtu kama Bush rais, George W,
Mm. Yeah.
itokee umempima saa 6 mchana Jumatano, afu bahati mbaya umemkuta ana HIV positive
Mm.
saa 6 mchana Jumatano.
Mm.
Sidhani kama saa 6 mchana Alhamisi atakuwa bado ana HIV positive, lakini yule jamaa nahisi watu walimpoteza, sio alipotelea wapi au nini, lakini inaonekana kama kwa sababu kwa hiyo muziki mara nyingi tunapenda kufanya tukiwa studio tunarekodi mangoma makali.
Eh.
Mfano kama mimi na ngoma mpya zinakuja nyingi, nimerekodi na kazi nyingi ambazo nafanya. Mzee mmoja siku moja nilikuwa nimekutana naye kwenye basi, akaniambia, Chidi, napenda sana unavyozungumza na napenda sana unavyoishi, nafuatilia sana matukio yako na unavyoishi na vitu unavyokutana navyo na vitu unavyofanya.
Mm. Mm. Yako, yeah.
Nahisi watu kama wewe ni treasure, tungeweza kuwa tuna sehemu, tuna ofisi, tuna wahifadhi watu kadhaa kwa ajili tu wao wanakaa tu kama ofisi, wanaingia asubuhi, wanatoka jioni saa 11:30 au saa 12, lakini wanakaa tu, sio lazima kila siku wanafanya kazi, lakini kazi yao iko, kwa mfano labda maybe like president, rais wetu
Mm.
John Pombe Magufuli, right?
Magufuli, yes.
Awe tu sometimes anaweza akaja kile chumba cha hao watu ambao wamewekwa humo muhimu, labda mfano na mimi nikiwemo, labda na swali yake fulani anataka kuuliza, afu analiuliza eti nataka kujua kwa nini umeme unakatika na ni kwa nini tunaweza tukafanya umeme usikatike kwenye nchi yetu, tutokee tu katika Afrika, Tanzania umeme ni kitu ambacho hakiwezi kukatika na wananchi hawachukulii poa kitu cha umeme kukatika, umeelewa?
Mm. Yeah.
Imekuja natural leo, haijawahi tokea kwa nafanya interview umeme kukatika, lakini imekuja kutokea kwenye kamera.
Mm.
Chukulia ingetokea studio tuna record, nani angeona?
Asingeona mtu.
Yeah, imekuja kutokea kwenye kamera, umeelewa sijui?
Kamera. Yes.
Original kabisa yani, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa je, kama kwa mfano ingekuwa tuna record kitu ambacho kinahitajika kwenda kukaguliwa labda na Akon au labda Jiga ama msanii fulani wa kimataifa ambaye anataka kuona hicho kitu kimenyooka, alafu ghafla anaona umeme umekatika pap, anauliza nini pale ilikuwaje, mbona rangi pale zimepotea, kumekuwa kuna rangi nyeusi.
Au afu live.
Anasema no no no, sio rangi nyeusi, umeme ulienda.
Afu
Wakenya wanakuambia stima ilienda ti hapa. Yaani
Alafu upate picha ni live kipindi hiko.
bado tunaongelea kwamba tuko live hapa, si ndio?
Eh.
Kwani tumetoka kwenye live tena?
Mm. Kwa jinsi ambavyo umependeza leo. Sawa? Navuta picha kipindi kile, Chidi ulikuwa mashemela wengi hivi vile, story nyingi, story nyingi. Hebu niambie sasa hivi shemeji yetu nani? Jinsi ambavyo nimekaa hapa nikaa niko na mama, kwa sababu umewahi kurudi, sikumuuliza ila nataka kumuuliza vipi shemeji yetu yupo au umetoka naye, na jinsi ambavyo ulivaa nikahisi labda nitamuona nyuma hapo. Shemeji yetu sasa hivi ni nani?
Hii kipindi kinaitwaje?
Mpaka home.
Na nyinyi hapa mmekuja kibandani au sokoni?
Home.
Makochi mmeyakuta?
Tumewakuta.
Sahani za kulia chakula?
Zote zipo.
Namaanisha hii sahani yangu ndio mimi. Vijiko,
Vipo.
umeme ukatika,
Umekatika na ukarudi.
mama yupo?
Yupo.
Sijaelewa, unaulizia kitu ambacho umekiona ulipoingia kama mimi sijafika, ama unaulizia kitu ambacho yani unataka kukiona sasa hapa ikitokea sasa hivi hapa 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 hewani tu hapa hivi hii hapa hapa, sijakuelewa unaulizia.
Kwa jinsi ambavyo umependeza, sawa? Na kwa Chidi ambaye namjua mimi Chidi Benz, sawa? Bila shaka ama
Juzi nilikuwa Temeke na nimekumbuka juzi nilikuwa Temeke nafanya ngoma na Juma Nature, my uncle. Juma Nature mimi namuita uncle. Ni rafiki wa uncle wangu mimi. Mashoto naitwa. Masista zangu za wayai huko na nani. Uncle Juma Nature alikuwa na ngoma yake moja zamani ilikuwa inaitwa nini ile? Sitaki.
Sitaki dem.
Wakati tunarekodi studio alikuwa anapenda anaimba imba hiyo mara kwa mara.
Sitaki dem.
Na anasema ni Nature alikuwa anaimba mara kwa mara.
Si ndio unasema Nemba Nature ndio alikuwa anaimba hiyo wimbo, eh?
Kwamba tulikuwa tunaongea si Nature.
Kwa hiyo ushanijibu swali langu kwa staili hiyo maana yake kwamba na wewe hutaki dem.
No, naongelea kwamba yani juzi nilikuwa niko Temeke.
Yeah.
Nimeenda ile nganga langu nje niloingia nalo pale. Nature alikuwa anaimba sana hiyo ngoma yake hiyo Sitaki Demu ya zamani hiyo. Ulikuwa unaipenda ile?
Ah, mimi kipindi kile Chali.
Au ilikuwa Chali?
Nilikuwa nasikia tu ngoma lakini sikuwa naichukulia hivyo.
Oh. Mimi nilikuwa wa kutosha kabisa. Mimi unajua tuzo ya kwanza nimechukua 2007.
Nimeziona zile pale.
Mtu mwenye akili timamu ukivuta taswira ya 2007 maisha yalivyokuwa na dunia yenyewe ilivyokuwa na rangi zake, au kukumbuka kwamba jamaa ndo anaanza kula bata 2007, lazima urudi nyuma afu upige saluti hivi afu uende mbele tena upige saluti nyingine hivi afu uondoke zako, utoke hapo.
Turudi kwenye swali langu.
Mm.
Shemeji yetu vipi?
Ah, okay, sawa. Hizi ndizi mara nyingi mwezi wa Ramadhani wanazitaga ndizi si mzuzu, inakuwa kama inapikwa na nazi hivi.
Tamu.
Kama zina sukari hivi. Mwezi wa Ramadhani mara kwa mara nikiendaga sehemu mbili tatu, mara nyingi nikienda nikialikwa kufuturu nakuwaga napenda sana kwenda upande ambao zinapatikana hizi kwanza.
Ni mpenzi wa ndizi eh? Au ndizi hizo tu?
Hizi hizi tamu. Wewe ni mpenzi wa mchezo gani?
Mpira.
Yaani mpenzi wa mchezo wa mpira?
Mpenzi wa mchezo gani? Mpira. Au mpenzi wa mchezo gani? Mchezo gani kwa maana gani?
Wewe timu gani?
Wapi?
Kwenu.
Yanga.
Kwenu mnakaa kina nani wale? Yaani Cannavaro si nani nani mnakaa nao huko kwenu?
Turudi kwenye swali langu. Kwa nini swali hutaki kulijibu chini?
Yaani kwamba
Shemeji yetu nani sasa hivi?
bwana
Kwa sababu tunamjua Chidi Benz wa kipindi kile alikuwa na story nyingi, mara huyu mara huyu mara.
hakunaga Chidi Benz wa kipindi kile, Chidi Benz ni wa kipindi chote. Si wa kipindi hiki nacho pia.
Basi okay. Chidi Benz wa kipindi hiki, sawa. Amepunguza story fulani hivi, hatuzisikiagi zile.
Hajazipunguza ila hajanahisi hajapenda sana mzichukulie maanani sana hizo. Unajua kuna ambazo napenda mimi story fulani mzichukulie maanani, alafu kuna story ambazo zinakujia kujia tu au sometimes zinatokea tu ambazo inakuwa bahati mbaya na alafu unaiacha iflow na hiyo bahati mbaya yake, lakini mara nyingine unakuwa hujapendezwa na ikitokezwa kama hilo. Sasa unakuwa unafikiria jinsi gani nitapiga rula katika hili jibu. Unagundua yani rula huioni, kwa hiyo ile jibu sasa baadaye kupiga mstari unakuwa unalipiga cross multiplication, yani ile alama ya kosa.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Una ngoma ambayo umefanya na Mr Blue.
Bison.
Baisa. Ni collab, sio?
Anasema Bison.
Bison.
Mwisho kule kuna
Kwa nini kwenye ile ngoma yeye ameimba akurap, wakati tunamjua Baisa ni mtu fulani ambaye yeye, wewe na yeye miondoko yenu ina match hivi?
Sasa miondoko yetu itamechi vipi tena mimi na mdogo wangu? Anasema miondoko yetu itamechi vipi mimi na mdogo wangu? Yaani kwa maana miondoko na jinsi ya
Jinsi ya uimbaji, style ya uimbaji.
alipendezwa yeye kuimba na pia mimi nilirekodi kwanza. Kwa hiyo baada ya kusikiliza yeye akaona kutokana na mwanasesere alikuwa tayari kashaumbwa, alikuwa tu amekosa nywele. Kwa hiyo akaona aweke nywele, ila alikuwa amekosa nywele labda na kucha, muwasho labda kujikuna, yani sometimes binadamu ana vitu vingi vya kufanya. Angefanya vyote hivyo. Sasa ikatokea mwanasesere yule alikosa tu nywele. Haimaanishi za kwapa za wapi za wapi, yani nywele alikosa tu. Kwa hiyo akaona atumbukize nywele mahali ambako nywele zinakaa. Si umenielewa? Akaona tu aimbe.
Na wewe umeichukuliaje kwa yeye kuimba? Na mlijadili ama alikuja tu ukamwona ameimba?
Mimi na Baisa mara nyingi tunakuwa tunajadili sana mambo ya kimaisha, lakini kimuziki tunafanya lile ambalo linatokea kufanyika. Kwa hiyo lililofanyika ni kwamba ilitokea hivyo, ilibidi ifanyike hivyo.
Okay. Katika ngoma yako ya Mashallah, sawa, kwenye ukiangalia version ya video ile, kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 55 kuna mstari unasema kwamba umenishika siwezi potea, wengine wamepotea, twende pamoja mimi na wewe.
Naam. Jamaa, sometimes mtu anaweza akajisema kwenye koti umeficha si vitu gani. Na hichi kidogo shika bwana. Sema sometimes hatupendai kutangazia manani matangazo hizi kampuni za kipo hichi kidogo shika. Watu wanaweza wakasikia Chidi Benz anatembeaga na ufagio wachelewa labda na dumu la maji labda saa nyingine bana wanaweza kuona Natembea na mkaa.
Kumbe ni manukato kumbe. Kumbe manukato. Kwenye huu mstari sawa? Kwamba popote tutakwenda Rock City na Chingwea.
Nahisi naanza kushiba kwa sababu naanza kujigundua kama nataka kuwa flexible hivi. Flexible.
Sawa. Katika huu mstari sawa. Ni nani hasa ambaye ulikuwa unamwambia
Katika huo mstari unazungumzia daftari hilo au nini, buku ama jedwali ama jumlisha toa au jumlisha.
katika mstari wa katika nyimbo ya Mashallah? Sawa. Kuna hiyo line inasema hivyo kwamba mimi na wewe pamoja kama pair, Rock City na Chingwea, hivyo inakwenda hivyo sawa. Unaamini kwamba yule ulikuwa unamwambia kwamba mimi na usiniache, sawa? Unaamini kwamba yule ulikuwa unamwambia kakuacha sasa hivi kwamba uko peke yako au bado mko wote?
Mimi sijawahi kuwa peke yangu. Mamangu ametoka sasa hivi hapa.
Okay. Katika ile line wewe ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Namaanisha yani muziki ulikuwa mzuri sana, nimeuandika ule, nimeutunga kwa ajili ya mashabiki na mashabiki waweze kupata kuenjoy ule muziki unapousikiliza.
Okay.
Mikka Mwamba ndo alipiga ile santuri.
Mikka Mwamba. Last time nakukutana na Mikka Mwamba mliongelea nini?
Tuliongelea ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana kwenye mambo ya hapa na pale. Yaani vitu vya hapa na pale, na ikatokea kwamba tupange jinsi ya kufanya kurekodi muziki na jinsi gani tutauuza.
Na ilikuwa ni lini? Au
Samahani nina kiwashio niko sijui nini.
Ah, okay.
Mara nyingi nawashaga washaga vitu mbalimbali. Yaani huko unapokuwa ni mtaani.
Okay.
Nimetokea mtaani kumbuka.
Da, sawa.
Na kiwashio. Hizi ni dawa, usiogope sana, ni vidonge bwana. Naumwa. Ni mgonjwa kabisa.
Ila Chidi ana mambo mengi. Mimi nilijuaga tu mbali na kuongea, kumbe ana mambo mengi hivi.
Mambo mengi yani nimechukua mpira nikaanza kupiga dandana hapa sebuleni au unamaanisha. Yaani ukiweka tano maana yake inatakiwa unaweka tano
Ah, okay, tano. Kiweka mkono napiga mkono au si?
Yaani mfano kama hivi yani.
Okay. Kwa hiyo ukumbuke rasmi kwamba ilikuwa, ukumbuke ilikuwa ni lini kukutana na Mikka Mwamba, ila unakumbuka tu mlikutana mkaongea jinsi gani mtaweza kusaidiana.
Bwana, na sigareti pia. Lakini hatuwezi kutangaza kampuni ya sigara, si ndio?
Yeah.
Kampuni gani?
Yeah.
Unaweza kufanya mpango kwamba nani ukatengeneza Mwana FA akaenda kuvuta kama hizo, mradi tu naye labda sio aonekane, yani awe anavuta kama hizo.
Ah, nakana
Na kati kumbe Mwana FA blaza hatakiwi kuvuta kama hizo. Au sigara ninazovuta mimi maana yake majina yake. Zina filter hizi.
Sawa.
Bwana.
Okay.
Sio sigara ambazo zina nani
Ya, hizo ruksa.
vinyumbulisho moshi. Na nilisikia kushiba kama nataka niwe flexible yani.
Basi vua koti.
Bwana, naruhusiwa kumbe katika kipindi.
Vua. Vua koti.
Naam.
Vua koti.
Pia niko na buku nyingi.
Msosi umemaliza, chombo unaweza kuweka pembeni.
Sijamaliza bwana, sema naona kama yani nimepata niko kama mapumziko. Na chingwea kule kwa kina nani Rajabu bwana Harmonize. Wanasema mapumziko.
Kitu gani ukifanya kinakupa uhuru wa kuongea?
Napenda challenge, napenda kuongea, napenda kutengeneza hali ya kuongea mpaka unayetaka kuone unaongea, afikirie unaongea, kwa sababu ukiwa unaongea tu kama hapa tukikaa sasa hapa, yani bila hiyo hotpot hapa, bila mimi kutoa hizi buku buku mfano, au bila mimi kuhesabu mfano kama hii buku, hii buku na hii buku nyingine na hii buku nyingine mfano hapa tukishirikisha na hii buku nyingine,
Buku nne hizo.
au ulikuwa unazihesabu, yani kwa namaanisha na kuonesha jinsi ambavyo kwa mfano hii buku nyingine na hii buku nyingine na hii nyingine na hii nyingine mfano, umeona?
Nne.
Yaani huko kipindi yani dakika zinaendelea, yani hapo mtoto yani hatumwi maji yani, umeelewa? Si anataka baba rudia pale kwenye buku buku, anaambiwa hii bwana, hii live haina rewind wala forward. Kama unapenda sana mashallah.
Na ni wimbo ambao mimi naupenda sana.
Sema hata ulivyo unaonekana huwezi kupenda nani Dar es Salaam stand up wewe. Dar es Salaam stand up wanapendaga wale watu kama ilivyo yenyewe, watu wanakimbizana, mtu kabebwa juu, mtu kapigwa dandana, ni mtu kabetuliwa juu, maana watu kada.
Mashallah.
Yaani Dar es Salaam stand up hata video yake sio watu kwenye viazi juu nini.
Mara ya kwanza naanza kusikia ule wimbo, sawa?
Wewe umeipeleka kwa Bongo Flava zile hisia. Ila mimi nikana zipeleka kama unamwimbia mwanamke vile. Yaani kwangu mimi hapa nikana
Utakuwa ulikuwa una hamu na mwanamke hapo.
ndio nilikuwa naipeleka hivyo. Ni wimbo ambao nilikuwa naupenda sana. Kwenye ile video kipande cha mwisho, sawa? Diamond ameonekana mule akiuza sura.
Eh bwana, wacha. Yaani peke yake.
Yupo au kumbuki kama yupo?
Na sijazungumzia kama yupo au yupo, nimeuliza peke yake.
Wapo na watu wengine.
Ah, na wengine. Okay. Yupo mmoja kwenye video ile na Mzee Yusuf na Mashaka, kumbe ndio bwana.
Yupo. Yupo.
Diamond. Yupo mule kwenye ile video, lakini sasa mpaka udadisi sana kwa enzi zile, ndio. Nakumbuka ile historia wakati mimi na shoot ile video mule bwana. Diamond bwana, kuna yule dada mmoja mule anapiga ile kama tiki taka chiku chiku chuka kaka kama kwenye kidefine gym hivi, sababu ilikuwa ni gym pale Morocco pale. Alafu kuna dada mmoja mule ana smile hivi, ana smile yani katika pose la kusmile huko anacheza kile, ndo sister yake sasa yule Nasibu sasa yule. Anaitwaga nani sijui sasa hivi kidogo. Alhamdulillah, mashallah, kama wimbo ule wenyewe. Yuko mule ana smile hivi na nini.
Ilikuwaje akaonekana ama
Alafu ile part ambayo yuko Diamond pia kuna mtu mmoja anaitwa Taasisi Masela pale kwa enzi hizo akudo ndo akudo akudo akudodo yani akudo dodo kama embe yani. Taasisi Masela alikuwepo Ali ile Mtula. Bwana alikuwepo tena nani tena? Alikuwepo watu wengine wengi wengi. Ulikuwa unasema kwamba
Ilikuwaje story yake mpaka akaonekana? Au Diamond.
story ya nani Ali Mtula na oh na Diamond. Diamond nakumbuka ali ai.
Hapo urudi tena.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.